Dakika ya 32. Kama kwamba watu wanafikiria kwamba Magomeni Academy ni siku yao, wakati ujao waliweza kufanikiwa kupata penalti iliyofungwa kwa ustadi na umahiri mkubwa na mchezaji wao Ali Saidi. Wakati watu wakijua kwamba mechi hii itakwenda itaamriwa kwa mikwaju ya penalti, nifikiri Adam tena kwa mara nyingine akawapatia goli Magomeni Sports Academy. Hadi hivyo maliza mpambano huu, wakati ujao walikuwa nyuma kwa goli 2 na Magomeni Sports Academy walikuwa goli 3, hali ambayo iliwafanya waandaaji wa mashindano haya kuwatawadha rasmi Magomeni Sports Academy kuwa mabingwa wapya na wa kwanza katika mashindano haya. Timu hii ambayo inanolewa na Juma Machupa, kocha mkongwe kabisa, kocha
Mtazamaji wa Freedom TV. Tulikuwa na mchezo kati ya Magomeni Center pamoja na Wakati Ujao, ilikuwa ni mechi ya fainali. Mechi imeisha kwa ushindi wa goli 3-2 ambao wameupata Magomeni Center. Mbele yetu tuko na mwalimu wa timu ya Magomeni Center, atajitambulisha mwenyewe, anauzungumziaje mchezo. Mwalimu, karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Juma Machupa, ni kocha wa Magomeni Sports Center Academic. Mchezo kiujumla ulikuwa mgumu kusema kweli, sababu ndani ya dakika 7 tayari tulikuwa tushapigwa bao. Kwa hiyo kazi ambayo aliyofanya ziada na kutuliza vijana wangu, na kweli wakaweza kumaintain game ile mpaka half time tukaenda 1-1. Tulivyorudi wapinzani tukaangalia matatizo walionayo, nikafanya kazi katika marekebisho pale half time, tukafanikiwa tukapata magoli mengine mawili.
Kulikuwa kuna mazingira tata ambayo tumeona, kwa mfano penalty iliyotolewa na mwamuzi. Unaichukuliaje mazingira ya hii mechi ilivyokuwa?
Ni kweli penalti tata ilitolewa, lakini mimi kama mimi naweza nikachukulia kwamba mwamuzi yule afahamu sheria ndio maana akafanya vile.
Okay, tunashukuru mwalimu na hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Ashraf Maliki, kapteni wa Magomeni Center. Leo mchezo wa leo tumecheza na Wakati Ujao kutoka Ilala. Mchezo ulikuwa mrahisi sana, lakini tumejitahidi kwa hivyo.